Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
Tukosana na wewe kumbafu hii.
Stop it.
Tukosana na wewe. Unajua unaniona?
Kuna mtu mjinga hii Kenya. Sasa hii kuna rally na
Hata mimi from today guys, I'm quitting to say two term, I'm quitting to say long term, and from today Ruto must go. Yeah.
Wale watu walikuwa wananihangaisha na masufuria hapa kwa barabara, si walienda nyumbani? Si mliona walienda nyumbani, mnaona kwa barabara tena? Mnasikia sasa nyinyi? Na hiyo neno ameishi akiirudia. Wale sufuria sufuria, hebu sikieni.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
So means Raila ndiye alikuwa anafanya watu wanabeba sufuria na alienda nyumbani. Si mnaona alienda nyumbani? Aro. Tukiwaambia time ni jamo, mnaona ni kama tunawapima. Endeleeni kupigwa kubweka bweka tu huko tuta. Huyu mjamaa anaenda kuwaruka futi 10. Inaanza tuambie tu kweli. Acheni kukaa ni kama mko confused. Ama ni nani alikuwa anabeba sufuria? Ama ni vile mnachotewa chotewa acheni ujinga.
Tokea bunge fire! Fire! Bunge fire! Fire! Jacaranda ria! Raila fire! Sufuria ria! Na Ruto, wacha kuongelesha Wakenya ni kama wheelbarrow. Uli campaign, alama yako ilikuwa ni wheelbarrow. Alama yako haikuwa ni Wakenya. Wheelbarrow sio Wakenya. Na usitusukume.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So there's this video that is trending of Ruto saying that wale watu wa sufuria walirudishwa nyumbani. And the video has trended so much. Kenyans wamejaa ngori bana na hiyo video. They are attacking the president left, right and center, accusing him of having a hand in the death of the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. So of course kuna wenye wanamuattack vibaya. Unajua sawa Kenya nayo wakiamua kukuattack wanaweza kuattack mpaka ushangae. So attack zitakuja left, right and center. Unajua and hii video imekuja very wrong, wrong time. Unajua at a time like this you need to be very very keen on what you are saying, especially in the eyes of the media. Kwa sababu hizo ndo stories za trend. Unaona? Unasikiaga ile yenye wanasemaga ati anything you say will be used against you in the court of law. So of course Kenyans are using that statement vibaya. Yani like wanamuattack design nyingine, wanasema oh, unafaa utuambie sijui 72 hours zilikuwa aje. Yani Wakenya tu bana. Hey, na mimi nakwambia kama kuna mtu anaonaga shida ni president. Like you have to be very careful of what you're saying as the head of state and as the president of Kenya. Unaona? Kwanza at a time like this, unajua next year tushafika 2027 election. And of course you know the opposition will always use anything to attack you. Eh? So I want us to listen to one Kenyans rioting and attacking the president, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel, don't forget to like the video, don't forget to subscribe.
William Ruto, hata mama yangu alikuwa anakupenda, sasa ameniambia ana kura yako. Ana kura yako. Ana kura yako. Ana kura yako. Mama yangu alikuwa anajaribu kunibembeleza ati wacha tu aende, alifanya Raila amekuwa prime minister. Na huyo unasema kwa TV, huyo prime minister umempeleka nyumbani na sufuria kwa kichwa. Mama yangu akupigi kura. Ndugu yangu, angalia kura. Na Wajaluo wenye wanafuata Ruto, nyinyi mnaona vitu yenye Ruto anasema. Nyinyi mnaona vile huyo jamaa anasema. Na bado mko tu hapo ati mambo yake mambo yake. Na huyo jamaa anakutusi. Siku yenye Ruto anapanda mlima paka tusi Jaluo. Mbona hawatusi hawa Wakamba? Ati Wajaluo wanapiga kelele na wana kura, hawezi kuwa mjinga aende Ujaluoni na wache watu wa mlima. Bado wengine wanasema two term, two term, two term. Two term ya nyanya yako. Two term ya nyanya yako. Mimi tutapelekana na wewe mpaka mwisho. Tutapelekana. Mimi saa hii hata nikiona Subaru naingia, nikikufa nitaambiwa mimi ni shujaa. Ukininyonga mimi ni shujaa. Jacaranda itasema ni ya Yesu Lord. Si.
Utuelezee Raila alienda namna gani? Kwa sababu vile ambavyo tunajua sio vile unajua. Mimi leo nataka kumuuliza Mheshimiwa Ruto swali. Na swali yangu nakuja tu direct kwa Mheshimiwa Ruto. Kwa nini Huwa una kila wakati ukikutana na watu wa mlima unaongeanga kuhusu kupeleka Raila nyumbani bila kujua. Kwa kweli ni matamshi ambayo ulitamka wewe mwenyewe, ukasema kwamba huyu mzee nitampeleka pole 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 mpaka Bondo bila kujua. Na kwa kweli alienda Bondo bila kujua, kwa sababu alienda akiwa amebebwa, akiwa kwa coffin. Hiyo kitu ni kitu ambayo anatukera watu wengi, especially watu wale walikuwazi wa ODM na wale wote ambao tulikuwa katika Azimio.
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term. Our term is must go. And must go, must go, and is going and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
Mnakumbuka aliyesema yes, he must go. Saizi ni he must go, he shall go, he must, in Jesus name he must go. But tujiulize where?
Kwambia azikwe 72 hours. Pia Okola pia alikuambia tu wewe tena 72 hours. Hii 72 hours inakuanga na nini? Kama ni kweli mkono yako ilikuwa kwa hiyo kifo ya Raila, naona very soon tu ukiconfess. Najua damu ya mtu pia ni mzito. Juu mimi nakumbuka statement ya Raila ya mwisho akisema Nana ametuambia ODM haitakuwa na candidate. Baba aliongea hiyo statement akiwa strong, akiwa health. Lakini hiyo ndio ilikuwa message yake ya mwisho kwa media. Na baba akadisappear. Mara ya kwanza tulisikia Kalonzo akisema Raila hayuko.
Wa sufuria nimemalizana nao. Who started the Sufuria movement? Raila Amolo Odinga started the Sufuria movement here in Bunge. But these people instead Raila Amolo Odinga to be buried within 72 hours, of which we don't even believe it was that was the will which His Excellency the late Raila Amolo Odinga wrote. So we want to tell the people of Kenya, the utterances by the President of the Republic of Kenya today, it was the utterances that is going to depict while they retrogress the progression of this nation, while depicting the latter as the devil incarnation. Why a person saying that wale watu wa sufuria nimemalizana nao. Who started the Sufuria movement? Raila Amolo Odinga started the Sufuria movement here in Bunge. Wakati wa Kenya walilia tumechoka na njaa, njaa inatuua. Tukaanzisha Sufuria movement tukiongozwa na Raila Amolo Odinga. Today, the head of the executive in the public court of opinion telling the people that ule mtu wa sufuria, wale watu wa sufuria walikuwa wananisumbua, nimemalizana nayo. It is something that we cannot take into
Walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria, walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money.
Right, welcome back. Now, guys, one question we need to ask ourselves, did the president really mean that ati alipeleka Raila? No, I don't think so. Hata kama mimi ni mtu wa, I'm not supporting him, I'm not mtu wa two term, me I'm a one term guy, but I will not be the source of misinformation. Because Kenyans, we have a big problem of misinformation. Mnaonaga ka video ka clip kamekatwa kidogo, mnakimbia nayo. You don't usikizi the whole video. You need to be listening to the whole video. Hata ingekuwa ni kama president alikuwa participate kwa the death of Raila, sidhani kama anaweza enda tu kwa crowd aanze kusema, "Oh, ati nilipeleka." No. What actually, ukisikia the whole video, he was talking about farming and how farm has helped Kenya. Hati hao watu wenye walikuwa wanaenda kuandamana sufuria wakarudi nyumbani, sasa wako sawa, lakini in food. But sidhani kama alikuwa ati anamaanisha ati aliua mtu. Sidhani kama president can say something like that, especially in a public place. Eh? So Wakenya tu wamechukua hiyo quote, hiyo place tu wamesema watu wa sufuria walienda nyumbani, wakakimbia nayo ku attack the president. I'm not a two-term guy, I'm not supporting the president, but again, I will not be the source of misinformation, manze. Sindio, that's the problem. So let us tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like the video, don't forget to support the channel. See you in the next video.